Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe ishara 7 kwamba Mungu anakuandaa uwe ni mtu ambaye utafanya kazi yake ya kuwaokoa watu wengi kutoka kwenye dhambi. Kama alivyomwambia Yesu kwamba sasa nitawafanya wavuvi wa watu. Ukiona haya Mungu anayafanya kwenye maisha yako, jua anataka uache mambo yote, uanze kufanya kazi yake ya kuwavua watu kutoka kwenye mabaya na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ishara ya kwanza kabisa ni unaposhangaa kwamba unaanza kuwa jasiri na unajiamini. Unapoanza kujenga ujasiri katika imani, ujasiri katika kumtumikia Mungu, ujasiri katika kumwamini Mungu kwamba yoyote yanayotokea, vikwazo unavyotokea, changamoto unazotokea, au chochote kinacholenga kukuumiza, huogopi. Una ule ujasiri kutoka ndani. Jua ni Mungu yupo anakupandisha level za imani ili adui asiweze kukudhuru, uweze kuwaokoa watu wengi. Kwa sababu huwezi ukawabadilisha watu na kuwaokoa kama wewe huwezi ukajiokoa. Ukiweza kujiokoa, ina maana utaweza kuwaokoa watu wengine. Soma kitabu cha Mithali 28:1 na Mithali 14:26, utaona ni nini inamaanisha kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, unapenda haki, unachukia uovu. Nataka nikuulize wewe, maisha yako kwa sasa, hutaki kuona mtu anaonewa? Hutaki kuona mambo hayaendi sawa kwa watu wengine? Hutaki kumdhulumu mtu? Hutaki mtu fulani asipate haki yake? Ukiona hali ya kuanza kuchukia maovu, kuchukia dhambi, kuchukia mambo mabaya kwenye maisha, jua Mungu yupo, anataka kutumia kwa viwango vingine visivyo vya kawaida. Soma kitabu cha Waebrania 1:9 na Zaburi ya 45:7. Utagundua nini namaanisha na Mungu jinsi atakavyokusaidia pale ukiwa ni mwenye haki. Lakini kitu cha tatu, ishara ya tatu ni pale unapopoteza maisha yako kwa ajili ya watu wengine wafanikiwe. Je, uko tayari kujitoa? Uko tayari kutumika? Uko tayari kutoogopa kusacrifice maisha yako ili mradi Yesu atukuzwe? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba usipojichukia wewe, ukawachukia watu wote, ukawa tayari kujitenga na kila kitu na kunifata mimi, hujawa mwanafunzi wangu. Lakini pia usipokuwa tayari kutumika kwa ajili ya watu wengine, ina maana hujawa mwanafunzi wake. Ndio maana akakwambia kwamba yule kiongozi kwenye mambo ya kiroho au mambo ya kimungu kwenye ufalme wa mbinguni, ina maana wewe kiongozi lazima uwe ni mtumishi wa watu wengine. Kwa hiyo ukiona unabeba kiburi, majivuno, ukaidi na unajiona bora zaidi ya watu wengine na unataka uwe kama Mtwana au uwe Mwinyi au uonekane wewe ni bora zaidi ya watu wengine, jua hapo hujawa mtu wa Mungu. Lakini kitu cha nne au ishara ya nne ni moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 25:7 na kitabu cha Mithali 12:3, anakwambia moyo wa unyenyekevu unapotangulia ndani yako, jua kuinuliwa kunakuja. Kwa ukiona umeanza kuwa mnyenyekevu, ukiwa ni mtu si mgomvi, ukiwa ni mtu mwenye heshima, ukiwa ni mtu udharau watu wengine, ukiwa ni mtu ambaye unanyenyekea pale sauti ya Bwana inaposikika kwenye maisha yako, jua hiyo ni level kubwa ya kuja kuinuliwa na kutumiwa na Mungu. Mungu huwachukia watu wenye kiburi. Ndio maana shetani aliangushwa kutoka mbinguni kwa sababu alianza kujikuza na kujiinua na kutaka amfikie Mungu. Kwa hiyo Mungu akachukia, akamwangusha, mpaka leo anateseka. Lakini kitu cha mwisho ni kuacha dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa ni dhambi ambayo watu wengi na wasumbua, hususan wanaume. Lakini ukiwa na nguvu ya kuweza kuipinga, ukiwa na nguvu ya kuweza kuishinda, ukiwa na nguvu ya kuweza kutoishi maisha ya dhambi hiyo, ndugu yangu, jua Mungu anataka kutumia kwenye viwango vya watu wengine. Kuna watu wameharibiwa huduma, maisha yao, familia zao, nyota zao, hatima zao, mahusiano yao kwa sababu ya uzinzi. Leo nataka nikuulize wewe, je, unataka kuwa mtu mkuu hapa duniani au unataka kuishi maisha ya kawaida? Unataka kutumiwa na Mungu au unataka kutumiwa na shetani? Unataka kuinuka na kuangaza na kuwa nyota hapa duniani au unataka kubaki chini na kukosa mwelekeo?
Chukua hatua leo kwa kuzuia viungo vyako kutokuingiza kwenye jehanamu ya moto. Mungu anasema atakayeweza kutawala viungo vyake na maisha yake, ina maana huyo ndo atakayempendeza Mungu. Lakini ukikosa kuweza hicho kitu, ndugu yangu, hapa duniani utaishia maisha yasiyofaa. Leo maombi yangu kwa Mungu, Mungu akutumie kwa viwango vingine, akupe neema na baraka, akupe uwezo na nguvu, akupe ushindi na kibali cha kuweza kushinda mambo ya dunia, na hakika Mungu akuinue kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching.